Utashika kisu wewe na mkeo, alafu mtanyanyua juu kwa pamoja, alafu mtaikata hiyo keki kwa ishara ya msalaba. Manake utakata moja kumfukuza shetani kwenye maisha yenu, lakini pia mtaweka ishara ya msalaba kumwambia Bwana Yesu karibu kwenye maisha yetu ya ndoa mapya. Utanyanyua mkono wako juu, wewe na mke wako sasa, nyanyua juu kabisa, nyanyua juu kabisa, hapo hapo panatosha. Tukakuja mkono mmeo, hapo hapo panatosha. Haya, shusha hiyo keki, 1 2 3. Shetani toka kwenye maisha yetu, rapa seke, rapa seke, kwa jina la Yesu. Shetani toka kwenye maisha yetu. Makofi na vigelegele kwao watumishi wa Bwana kwa kazi kubwa wanaifanya. Safi kabisa, usiwe na haraka. Sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo. Kaa, sogea kidogo. Nataka watu waone wapate picha nzuri. Kaa namna hii hapa. Sogea kidogo. Yes. Utafuata maagizo ambayo nakwambia mimi. Mgeukie mkeo. Alafu yeye anageukia mume wako. Sawa. Sasa nisikilize. Ndivyo kidogo tafadhali. Napewa maelekezo tafadhali. Siku zote appetite ya mwanamke iko shingoni. Sasa mkono wako wa kushoto peleka shingoni kwa mkeo. Na sio bila nisikilize. Peleka shingoni kwa mwanamke. Yes, namna hiyo. Hapo ndipo penyewe. Alafu mlishe mke wako taratibu, alafu hapo kwa mkono wako unakasugua sugua, unasindikiza keki iingie vizuri. Twende, nisikufundishi. 1 2 3 namna hiyo. Na makofi kwake, na vigelegele vijana wangu. Piga busu hapo, sindikiza keki hiyo. Na safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Sasa je. Jamaa maliza. Uko faster. Safi kabisa. Aya, na wewe jana kamata kipande cha keki. Safi kabisa. Yuko faster jana kwa sababu busu limeenda sawa sawa na keki imeshuka murwa kabisa. Nisikie pole pole kama kinyonga. Round, mgeukie mkeo. Namna hiyo. Diana, nisikilize. Appetite ya mwanaume iko kifuani. Mkono wako huo wa kike peleka kifuani kwa mmeo tafadhali. Usimuone aibu bwana, huyo mmeo bwana, linga naye bwana. Sasa je, namna hiyo. Twende, makofi na vigelegele kwako tafadhali. Safi kabisa. Safi kabisa. Namna hiyo. Safi kabisa. Safi sana. Diana ananong'oneza hapa. Anaambia mume wake anapenda sana makande, kwa maana keki apendelei sana. Kwa hiyo jiandae kupika makande sana nyumbani. Anapenda sana makande, amenong'oneza hapa. Anapenda sana makande ya nazi, kwa hiyo ndio maana keki hapendi sana, ndio maana amechukua kidogo sana. Sasa naomba best man na matron siwafundishi kula keki. Kazi kwenu. Shughuli mnao. Je, ndio wasifundishe mpaka tufundishane bwana. Mpaka ninafundisha na kuelekeza. Best man na matron, kiko chombo weka hapa, ndio maana kuna meza. Mimi siwezi nyewe wazoefu. Mpaka tuelekezane kitu kingine bwana. Sasa hivi. Bwana, kazi kwenu. Hawa wazoefu nakwambia. Safi kabisa. Makofi na vigelegele kwao. Ile iko. Ndio maana tunawaambia hawa wazoefu, wale wanafunzi wanajifunza.